Kumiliki kwa zaidi ya miaka 30. Kulingana na Peter Koome, amemiliki ardhi hiyo hadi mwaka wa 2020 alipositishwa na mahakama kufuatia malalamishi ya Mary Nderitu anayedai umiliki wa ardhi hiyo. Koome anasisitiza kuwa ana stakabadhi za umiliki wa kipande hicho cha ardhi isipokuwa cheti cha umiliki wa ardhi hiyo, licha ya kulipa ada zote za umiliki. Wakati kesi hiyo ikiendelea, jamii ya Mang'u inasubiri hatma ya kesi ya kipande cha ardhi ikitumaini suluhisho la haki kutendeka.
Ni kabisa kwamba serikali itaingilia hii maneno na itaangalia hii maneno kwa kina vizuri, and this land shall be taken back to our place, to our hands. Na actually the time we have lost kwa hii shamba kuwa hatufanyii kazi, actually somebody must cater for that, because tumekaa miaka mingi kabla hatujafanyia kazi kwa hii shamba. Since all that time tumekuwa tunafanyia kazi kwa hii shamba.
Inaonekana sote katika hii area hatuna mashamba, sababu kama huyu mwenzetu ameanza kuporwa mashamba tukiwa hapa na tunasikia ni namba nyingine imebadikwa, hata labda yangu ina namba hivyo hivyo imebadikwa na wenzangu hivyo hivyo. So mimi naomba serikali ijaribu kufuatilia hili jambo, sababu hawa wazee unaona na wamama wamezaa hapa, wamelea hapa, watoto wameenda masekendi, wengine wameoa hapa hapa. So ninashindwa kama namba ya shamba yangu imekuwa na namba nyingine na ya mwingine nyingine. Baada ya muda kidogo unakuta kuna jamaa ameingia. Hebu niambie, hawa watoto tutapeleka wapi?
Nani alikuja akakuta wakati huo? Sababu title deed ikipeanwa, mimi niko tu mzee wa mtaa na sijaona akija kuniambia shamba langu limeingiliwa. Hata sasa sijamjua.
Maafisa wa polisi wanachunguza kifo cha kutatanisha cha mwanamke.